Ni mwema. Bwana ni mwema wakati wote. Basi Mungu amefanya iwezekane tena tuweze kushiriki katika ibada ya siku ya leo. Nawashukuru sana waimbaji pamoja na kanisa kwa ujumla kwa namna ambavyo tumemtukuza Mungu kwa uimbaji uliotukuka. Katika ibada ya leo kuna mambo ambayo nina uhakika nayo. Moja, kuna watu tayari wameniambia kwamba wananiombea. Hamwezi kuelewa. Kuna watu wameniambia kwamba wananiombea. Kama haitoshi, ni kuombe na wewe uniombee. Na ni kwa nini uniombee? Mara nyingi huwa naamini misimamo yangu. Huwa siogopi ogopi. Siogopi kusemwa, siogopi, yani huwa siogopi. Lakini inapokuja swala la kusimama hapa, huwa naogopa sana. Yaani najisikia hofu, nasikia wasiwasi, na hata sasa ndivyo ninavyojisikia. Kwa hiyo mniombee. Leo ni siku ya mawasiliano. Niwashukuru wale idara ya mawasiliano tunaofanya kazi pamoja kwa namna ambavyo wameendelea kuhakikisha kwamba kanisa letu linawasiliana. Kwa kuwa leo ni siku maalum ya kuufikia ulimwengu, basi tutaongea kwenye mawasiliano. Ni ukweli kwamba katika zama hizi za sayansi na teknolojia hakuna namna ambavyo mtu anaweza kuishi kwa kukwepa mawasiliano. Na nitakupa mfano mmoja. Wakati ukianza kufikiria kutembea, mguu na mkono vinawasiliana. Nani atangulie, nani abaki nyuma? Hayo ni mawasiliano. Ukianza kuwaza kula, mimi sio daktari na wala sio mtaalamu wa mambo ya sayansi, lakini nafahamu kwamba huku tumboni kuna mazingira yanatengenezwa baada ya kuwa umeona chakula. Hayo ni mawasiliano. Kwa hiyo ikiwa wewe mwenyewe tu mwili wako unawasiliana unapofikiria kufanya kitu, huoni kama ni zaidi sana kuwasiliana kati ya wewe na mwenzako, wewe na jirani yako, wewe na rafiki yako? Ni muhimu zaidi kuwasiliana kwa namna hiyo. Sasa wakati nilipoambiwa kwamba nitasimama hapa na leo ni siku ya mawasiliano, Mungu amefanya kitu. Wazo la kwanza lilikuja kwamba nitarudi kwenye notes zangu za chuo nijikumbushe vitu vinavyohusiana na mawasiliano. Na ukweli ni kwamba kila nilipokuwa nikitafuta muda wa kuanza kusoma notes nilikuwa sipati. Mpaka leo sikusoma notes hizo. Kwa hiyo naamini kwamba kile ambacho Mungu amekipanga ndicho tutakachokisikia hapa. Jambo moja nililolikumbuka ni hili kwamba kwenye mawasiliano kuna aina mbili ya vyombo vya habari. Aina ya kwanza ni electronic media, kama redio, television, simu, mitandao ya kijamii. Aina ya pili ni printing media, magazeti, vipeperushi, barua na vitu vingine ambavyo naweza kusema hivyo. Kwa hiyo njia hizi zote za mawasiliano ndizo tunazoalikwa kuzitumia ili kuufikia ulimwengu. Na sisi hatuwezi kwenda nje ya hapo kwa sababu huko ndiko ulimwengu ulipo. Tutatumia redio, tutatumia television, tutatumia magazeti, tutatumia vipeperushi mpaka tuufikie ulimwengu. Watu hawa hawako hapa, eh? Yaani tutatumia njia zote, ziwe za kielektroniki au zile za kuchapisha. Na kitu ambacho hamkijui ni kwamba Mungu anaamini katika machapisho. Mungu anaamini katika magazeti. Mungu anaamini katika vitabu. Mungu anaamini katika njia ya printing media. Na hili ndilo nataka leo tuliangalie zaidi. Printing media, gazeti, unaweza kulisoma leo, ukalisoma kesho, ukalisoma na kesho kutwa na mwakani. Linaweza likafungiwa vitumbua, lakini bado litaendelea kusoma. Kwa hivyo Mungu anaamini katika printing media, na yeye ndiye mwanzilishi wa uandishi. Tukiacha mbali tu printing media, leo tutakuwa na kipengele kimoja kidogo, uandishi wa barua. Mungu ni mwandishi wa barua wa kwanza, na leo tutaiona barua yake. Basi niwaalike tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa asubuhi ya leo na asante kwa mchana wa leo. Tunaomba ukatuhudumie wewe mwenyewe ili mwisho wa ibada hii utukufu wa jina lako uweze kuonekana katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Ni saa 6 sasa hivi. Kichwa cha somo kinasema upende usipende utafanyaje? Oh. Upende usipende utasomwa. Upende usipende utafanyaje? Ndiyo kichwa chetu cha somo. Lisa, asante kwa kutusomea fungu letu kuu la Wakorintho wa pili sura ya 3 na mstari wa 2. Naomba kama unaweza kufungua Biblia yako basi uende pale, tutapata wazo. Fungu linasema hivi, Wakorintho wa pili sura ya 3 na mstari wa 2. Sikiliza kwa makini. Ninyi mmekuwa barua yetu. Ninyi watu wa Ushindi ndio mnaoambiwa sasa, na wale wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Ninyi mmekuwa barua yetu. Barua hii imeandikwa mioyoni mwetu. Barua hii inajulikana Na sio kujulikana tu, inasomwa na watu wangapi? Sasa nani alikuwa akitoa kauli hii? Nenda pale kitabu cha Mwanzo. Hatutasoma mafungu mengi. Jua wengi huwa mafungu mengi yanawachosha. Nataka tupate wazo halafu tutafunga Biblia zetu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Nasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wa nani? Biblia zenu sijui zimeandikwaje. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano. Fungu la Wakorintho wa pili nasema, ninyi mmekuwa barua ya nani? Oh. Basi kwa sura yetu mkatawale au wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Chukua neno yetu linalopatikana katika kitabu cha Wakorintho wa pili, ninyi mmekuwa barua yetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Naweza kufunika Biblia yako. Barua yetu. Barua ni nini? Nilikuwa najaribu kuangalia lugha mbalimbali namna zinavyolitaja barua. Nikaona Kigiriki, lugha ya Kigiriki barua inaitwa grama. Neno hili lina maana ya maandishi. Maandishi. Kwa hiyo wazo la Wakorintho, Mungu anaposema ninyi mmekuwa maandishi yetu, nimeweka neno maandishi pale. Katika lugha ya Kilatini neno barua linaitwa litera, kwa maana ya herufi. Ninyi mmekuwa herufi yetu. Katika lugha ya Kiarabu neno barua linamaanisha hati. Hati. Barua ni mawasiliano ya kitaaluma na kijamii. Barua ina ushahidi wa mawasiliano kati ya pande mbili. Barua ni njia ya kutoa maoni au malalamiko. Barua ni njia ya kuweza kujieleza na kutoa hisia zako na mawazo yako. Na barua yenye maana inaweza kuwa na mambo kadhaa muhimu. Moja, lazima iwe na mwelekeo ulio wazi. Lazima iwe na lugha inayoeleweka vizuri. Lazima barua iwe na lengo mahususi. Naomba nikupitishe katika baadhi ya barua ambazo zinatajwa kuwa barua zilizowahi kutokea katika historia ya ulimwengu na kuingia kwenye kumbukumbu. Barua ya kwanza ni barua ya Mtume Paulo kwa Warumi. Katika historia ya maisha ya mwanadamu, hakuna mwanadamu aliyewahi kuishi akaandika barua yenye ushawishi Kama barua ya Paulo kwa Warumi. Hii ndiyo barua inayotajwa kubadilisha hisia, kubadilisha mitazamo, kubadilisha tabia za watu kuliko barua nyingine yoyote iliyowahi kuandikwa na mwanadamu. Na barua hii, bahati nzuri, unayo katika Biblia yako. Isivyo bahati ni vile ambavyo hauisomi. Ni barua iliyobadilisha maisha ya watu. Ni barua ambayo imebadilisha mitazamo ya watu, ambayo inaweza kubadilisha hata mtazamo wako, ambayo inaweza kubadilisha hata mawazo yako, ambayo inaweza kubadilisha hata mwelekeo wako. Isivyo bahati ni vile tu hujaamua kuisoma barua ya Paulo kwa Warumi. Hiyo ni barua ya kwanza. Barua nyingine ambayo nimeiona katika historia ambayo imetumika ni barua ya Martin Luther King Jr. Martin Luther mwaka 1963 kutoka katika gereza la Birmingham alikokuwa amefungwa baada ya kushiriki maandamano ya kudai haki za kiraia, aliandika barua kama majibu ya makasisi ambao walikuwa wakimzuia kuendeleza harakati zake za kudai haki. Barua hiyo inayoitwa Barua kutoka katika gereza la Birmingham ni barua ambayo imeleta mapinduzi makubwa katika maisha ya wanadamu wengi, hasa pale inapofika mahali pa kudai haki. Barua hii ndiyo yenye maneno yale yanayosema, haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Wale mawakili wanasheria huitumia sana, lakini pia inatumika katika maeneo mbalimbali inapofika mahali pa kudai haki na usawa. Barua nyingine ni kutoka kwa mwandishi wa habari ambaye alikuwa akiandika makala katika magazeti mbalimbali. Mwandishi huyu anaitwa Paulina Phillips. Naona nimewafikia zaidi. Alikuwa na makala ambayo ina kichwa kinachosema Dear Abby. Makala hii ilikuwa ikiandika mambo mbalimbali kuhusiana na ustawi wa jamii. Ilikuwa ikiandika kuhusiana na masuala ya familia, ilikuwa ikiandika kuhusiana na masuala ya haki. Dear Abby kutoka kwa mwandishi huyu Pauline Phillips ilijipatia umaarufu mkubwa na ilisomwa na watu wengi. Kila nakala ilipokuwa inatoka, watu milioni 110 walikuwa wakiisoma. Barua nyingine ni kutoka kwa Rais wa 16 wa Marekani, Abraham Lincoln. Aliiandika mwaka 1864 mwezi Novemba tarehe 21, na alimwandikia Mama Lydia Bixby aliyepoteza watoto wake watano katika vita vya wenyewe kwa wenyewe katika jeshi la Muungano. Nimepata nakala ya barua hii, nitaisoma. Barua. Msifikiri kwamba barua zimepitwa na wakati.
Hii ni barua kutoka Ikulu ya Rais Washington ambayo imeandikwa tarehe 21 Novemba mwaka 1864. Inasomeka hivi: Mama mpendwa, nimejulishwa kupitia nyaraka za idara ya vita na taarifa ya jenerali msaidizi kwamba wewe ni mama wa watoto watano waliokufa wakiwa mstari wa mbele wa vita. Najua maneno yangu hayawezi kamwe kuondoa huzuni ya msiba mkubwa kama huo ulionao, lakini siwezi kujizuia kutoa pole zangu za dhati, faraja na shukurani kwa niaba ya Jamhuri na watu wa Marekani ambayo watoto wako walikufa wakiitetea. Naomba Baba yetu wa mbinguni apunguze uchungu na majonzi yako na kuachie kumbukumbu nzuri ya wapendwa wako waliopotea, pamoja na fahari kuu ya heshima kuwa umetoa sadaka kubwa kiasi hicho kwa ajili ya madhabahu ya uhuru wa nchi yetu. Wako kwa dhati na kwa heshima, Abraham Lincoln. Huyu ni rais wa Marekani. Mwandishi wa barua Winston Churchill aliandika barua katika vita ya pili ya dunia. Mahatma Gandhi aliandika barua ya kuomba uhuru wa nchi yake ya India kwa viongozi wa Marekani. Napoleon Bonaparte aliandika barua kwa mke wake Josephine. Nelson Mandela aliandika barua kutoka katika gereza alilokuwa amefungwa. John F. Kennedy aliandika barua huku katika mgogoro wa Cuba, na maelfu ya waandishi wameendelea kuandika barua mbalimbali, na barua nyingine tumezishuhudia hivi karibuni zikiandikwa. Ni wiki jana tu niliona moja ya kiongozi akiandika barua kwa mheshimiwa rais. Barua pamoja na barua nyingi hizi ambazo watu wameziandika, leo tutatazama barua ya Mungu. Pengine hukupata nafasi ya kusoma barua ya rais wa Marekani, pengine hukupata nafasi ya kusoma barua ya Mahatma Gandhi, pengine hukupata nafasi ya kusoma barua ya Martin Luther, na pengine hujapata nafasi ya kusoma barua ya Paulo kwa Warumi. Ninakuletea barua ya Mungu ambayo upende usipende utaisoma. Waafrika hawapendi kusoma. Okay, upende usipende utasomwa. Kwenye kusoma, upende usipende utasoma. Fungu letu la Wakorinto wa pili. Ninyi ni barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inayojulikana na kusomwa na watu wote. Ninyi ni barua. Hili ndilo la kuzingatia. Ninyi sio kwamba mna barua, wala sio kwamba mmeandikiwa barua, wala sio kwamba mmetumiwa barua. Ninyi ndiyo barua. Ninyi ndiyo barua yenyewe. Na hii barua Itasomwa na watu wote. Upende usipende, utasomwa. Upende usipende, utasoma. Itasomwa na anayejua kusoma na kuandika, itasomwa na mtu asiyejua kusoma na kuandika. Itasomwa na maskini, itasomwa na tajiri. Itasomwa na watu warefu, itasomwa na watu wafupi. Itasomwa na mtu mweupe, itasomwa na mtu mweusi. Utasomwa tu. Upende usipende, utasomwa. Utake usitake, utasomwa. Ukubali usikubali, utasomwa. Wewe ni barua ya Mungu kwa ulimwengu. Sio barua ya Paulo kwa Warumi, wala sio barua ya Martin Luther kutetea haki, wala sio barua ya Pauline Phillips ambaye alikuwa akiandika katika magazeti, sio barua ya Abraham Lincoln kwa mama ambaye alipoteza watoto wake watano katika vita, sio barua ya Mahatma Gandhi ambaye aliandika akiomba uhuru wa nchi yake ya India. Watu wanaweza wasisome Biblia kama tulivyosema kwamba kuna wengine ambao hata barua ya Warumi hawajaisoma, lakini wanaweza kusoma mwonekano wako. Watu wanaweza wasiweze kusoma kesha la asubuhi, lakini watasoma maneno yako. Watu wanaweza wasisome lesoni, lakini wanaweza kusoma tabia yako. Utasoma ukiwa mjini, utasoma ukiwa kijijini, utasoma ukiwa shambani, utasoma ukiwa ofisini, utasomwa tu. Upende usipende, utasomwa. Hapa swala sio kusomwa au kutosomwa. Huko tumetoka kwamba kama unataka utasomwa, kama hutaki utasomwa, kama unapenda utasomwa, ukipenda utasomwa. Hali kadhalika kama unataka utasoma, hutaki utasoma. Sasa hapa hatuzungumzii option ya kusomwa au kutokusomwa. Issue hapa, unasomekaje? Maana kama ni kusoma utasomwa tu. Unasomekaje? Ndilo swali la kujiuliza. Wewe ni barua ya Mungu. Itokee Mungu anakuposti kwenye Instagram yake, kwenye Facebook yake, kwenye status yake. Unaweza kuimagine utasomekaje? Je, watu watalike na kucomment? Je, watu watamDM au watasema kwamba watadislike? Issue, mpango mzima unasomekaje? Hatuzungumzii kwamba utasomwa au hutasoma. Unasomekaje ndilo jambo la muhimu. Watu wanasoma lugha zetu, wanasoma tabia zetu, misimamo yetu, uaminifu wetu, upole wetu, ukali wetu. Utasomwa tu.
Na hapa issue ni kwamba wewe unasomeka vipi? Kama barua ambayo Mungu mwenyewe aliandika kwa ulimwengu. Je, mtu akikutazama anaweza kusema kwamba hakika Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu? Au anaweza kusema kwamba hata dini yako haielewi? Naomba nikusogeze katika fungu la 3, alafu tutakwenda kumaliza somo letu. Fungu la 3 la kitabu cha Wakorintho wa pili. Nasema hivi: tumeandikwa si kwa wino, bali kwa nini? Naona watu wametekewa, halisomeki. 3:3. Nilisome hapa. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nini? Hii ina maana kwamba maisha yetu yanabadilishwa kupitia Roho Mtakatifu, sio kwa juhudi zetu wenyewe. Roho Mtakatifu anatufanya tuwe wapole. Roho Mtakatifu anatufanya tusamehe. Roho Mtakatifu anatufundisha kusema kweli. Roho Mtakatifu anatufundisha kuonyesha upendo hata kwa wale ambao hawatutendei sawasawa. Mwindaji mmoja, alikwenda polini akakamata kinda la tai, ndege tai. Mgugo, muangalie sifa za tai. Mwindaji akakamata kinda la tai akamleta mpaka nyumbani. Alikuwa na vifaranga vyake pale nyumbani. Yule tai akamchukua akamweka pamoja na vifaranga vya kuku. Siku moja akatembelewa na mtu rafiki yake. Wakati akiangalia mifugo alimuona tai katikati ya vifaranga. Tai anatembea kama kuku. Tai anakula kama kuku. Tai anakwenda kulala kama kuku. Tai amepoteza uwezo wake wa kuruka mbali kwenda kutafuta chakula. Amepoteza nishati yake ambayo iko kifuani mwake kuruka kwenda mbali. Amepoteza nguvu ile ya kutengeneza viota katika miti mirefu. Anaishi kama kuku. Rafiki huyu alimuuliza mwindaji akamwambia, hivi huyu tai anaweza kuruka kweli? Mwindaji akasema, ndugu yangu, huyu ni tai kwa jina tu. Yaani jina tu.
Kwa jina tu, ni Mkristo kwa jina tu, ni Mwadventista kwa jina tu, lakini anakula kama kuku, anatembea kama kuku, anaishi kama kuku, anakaa katika banda kama kuku. Ni Mkristo tu, lakini hana lolote. Tai ameacha uwezo wake wa kuruka kwenda mbali kutafuta chakula. Ameacha aina yake ya uwindaji. Amepoteza nguvu zake katika mabawa yake. Amepoteza makazi yake. Anaishi kama kuku tu. Na hivi ndivyo tulivyo Wakristo wengi. Tunaishi kama ulimwengu uishivyo. Tunaishi kama wapagani tuishivyo. Tunakula kama watu wengine wanavyokula. Tunakunywa kama wanavyokunywa watu wengine. Yule mgeni alisikitika sana kuona tai akiishi kama kuku, akila kama kuku, akitembea kama kuku, kama kuku. Amepoteza uwezo wake wa kuwa tai. Huenda leo umepoteza uwezo wako wa kuwa Mkristo. Unaposomwa, ukisomwa, watu wanauliza, huyu naye nani? Maana wakitazama Ukristo ni tai, lakini anaishi kama kuku. Wakiangalia matendo yako ni tai, lakini ni matendo ya kuku. Wakitazama mwonekano wako ni tai, lakini unaishi kama kuku. Umepoteza uwezo wa kuwa Mkristo. Umepoteza nguvu za Ukristo wako. Umepoteza mvuto wa Ukristo wako. Wakikutazama kama Mkristo lakini sio. Yaani uko mahali fulani hivi unawachanganya. Leo ninamtangaza Yesu Kristo ambaye anaweza kubadilisha hali ya mambo. Anaweza kubadilisha Ukristo wako. Anaweza kubadilisha mwonekano wako. Anaweza kubadilisha mtazamo wako. Anaweza kubadilisha fikra zako. Anaweza kubadilisha mvuto wako. Anaweza. Yule mgeni katika nyumba ya mwindaji alienda akamchukua yule tai katikati ya vifaranga vya kuku. Maana yeye ni tai, lakini yuko katikati ya vifaranga vya kuku. Akamchukua, akamshika mkononi, akamwambia, wewe ni tai, sio kuku. Makazi yako ni katika miamba juu ya miti mirefu. Wewe hupaswi kuishi kama kuku, kwa sababu hapa sio mahali pako. Wewe ni tai, sio kuku. Una uwezo mkubwa katika mabawa yako kuruka na kuhifadhi nishati unapokuwa angani. Wewe ni tai, hapa sio mahali pako. Wewe ni tai, unaweza kujitafutia chakula mwenyewe. Wewe sio kuku wa kusubiri upewe chakula na kufungiwa katika banda. Wewe ni tai, una uwezo wa kuishi Katika milima na miti mirefu. Kisha akamrusha angani. Hamjaelewa bado. Tai aliyekuwa akiishi kama kuku, anakula kama kuku, kutembea kwake kama kuku, mwonekano wake kama kuku, akamrusha. Wewe ni tai, una nguvu katika mabawa yako, una nguvu katika mvuto wako. Akamrusha angani. Yule tai aliyezoea kula pamoja na kuku, aliyezoea kutembea pamoja na kuku, aliyekuwa anaonekana kama kuku, akaruka kwenda katika makazi yake, katika milima na viota, katika miti mirefu. Hili hamjalielewa. Yaani alikuwa ameshapoteza nguvu zake za kuruka. Anaona tu kwamba pale akimwagiwa pumba na kuku anakula, yani ndio maisha yake. Alikuwa mentality yake imeshaathirika kwamba yeye hawezi kujitafutia chakula chake. Baada ya kuambiwa kwamba yeye ni tai na wala sio kuku, akarushwa. Haleluya. Akaenda kuishi kama tai. Asubuhi ya leo, wewe ni Mkristo, umeishi kwa muda mrefu kama kuku. Mimi nimeishi kama kuku. Tumekula kama kuku. Tumekunywa kama kuku. Roho wa Bwana anasema wewe sio kuku, wewe ni tai. Haleluya. Hupaswi kuendelea kula kama kuku. Hupaswi kuonekana kama kuku. Hupaswi kutembea kama kuku. Wewe ni tai. Na ikiwa yupo mtu mmoja ambaye anasikia sauti ikimwambia kwamba yeye ni tai na wala sio kuku, pengine Ukristo wake ulikuwa na changamoto, mwonekano wake ulikuwa na changamoto, matendo yake yalikuwa na changamoto, mawazo yake, fikra zake zilikuwa na changamoto. Ameishi kwa muda mrefu, Ukristo wake haueleweki. Wakimtazama watu hawamuelewi, wakimsoma hawaelewi. Roho wa Bwana anasema yuko tayari kukurusha ili utoke katika mazoea mabaya. Pengine ulikuwa hujui kwamba wewe ni barua ya Mungu inayosomwa na watu. Wanapokuona wanachanganyikiwa, hawaelewi kwamba wewe ni Mkristo wa wapi, unamwamini Mungu gani, kwa sababu wakikutazama kama ni Mkristo lakini inakataa. Kama kuna mtu wa namna hiyo ambaye Nadhani kwamba kwa muda mrefu Kristo wake haueleweki, matendo yake hayaeleweki. Sio kosa lake, yani matendo yake tu. Ninaomba usimame pamoja nami. Kama unadhani kwamba nimekuwa na Ukristo ambao unawachanganya watu, yani wakijaribu kunisoma, wakinisoma hawanielewi. Kama yupo mtu ambaye anadhani kwamba si mnajua, yani kwamba Ukristo wangu umekuwa ukiwachanganya watu, hawanielewi, unaweza kusimama pamoja nami ili tuweze kuomba. Yupo Mungu hapa ambaye amekusudia kubadili tabia zetu, amekusudia kubadili mienendo yetu, amekusudia kubadili mitazamo yetu, kwamba kwa kuwa sisi ni barua yake tukasomeke vema. Kwa kuwa sisi ni barua yake tukaonekane vema. Kwa kuwa sisi ni barua yake tukawavute watu wengine waje kwake. Ninapenda sana mstari huu wa Biblia. Ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme na watu wa milki ya Mungu. Kabla ya kuomba, tutaimba wimbo namba 100. Na baada ya hapo nitamwalika mzee kiongozi atakuja kutufungia kwa ombi.
Karibuni wote. Wimbo namba 100. Kuwatafuta, twende.
Kuwatafuta wasioweza kuomba wamrejee Yesu, kuwaambia maneno yake, njooni kwangu nawapenda.
Nitakwenda
Nitakwenda niwatafute
wapotevu
wapotevu wageuke,
waingie
waingie katika zizi
la Mwokozi
la Mwokozi Yesu Kristo. Kuwatafuta wasioweza waonyeshwe Mwokozi wetu, kuwaongoza wapate wote uzima ule wa milele.
Nitakwenda,
Nitakwenda niwatafute
wapotevu,
Wageuke,
waingie
waingie ingie katika zizi
la Mwokozi,
la Mwokozi Yesu Kristo. Kazi hiyo nataka kufanya leo, nimesikia wito kuwainua waangukao, waletwe kwake Yesu njia.
Nitakwenda,
Nitakwenda kwenda niwatafute
wapotevu,
wapotevu tevu wageuke,
waingie,
waingie wote katika zizi
la Mwokozi,
la Mwokozi Yesu Kristo. Nitakwenda, nitakwenda kwenda niwatafute wapotevu tevu wageuke, waingie katika zizi
la Mwokozi,
la Mwokozi Yesu Kristo.
Amen. Basi tunapokwenda kuomba, ikiwa unapenda Mungu aweze kuingilia kati kupitia Roho yako mwema, akubadilishe, usibaki kama kuku, usibaki Mkristo kwa jina, ukaweze kubadilishwa ufanane naye. Barua upende usipende itasomwa. Basi Mungu atusaidie. Wewe uliyeko hapa tunapokwenda kuomba, na wewe ambaye uko mbali huko kwa njia ya mtandao ukifuatilia ibada hii, ukiabudu pamoja nasi hapa, shiriki nasi tunapoomba kujikabidhi kwa Mungu. Na tuombe. Baba mwema, Mungu wetu uliye mkuu, mwingi wa rehema na upendo, asante kwa kutujalia kushiriki ibada ya leo mahala hapa katika kanisa hili la Ushindi. Jina lako litukuzwe sana. Asante kwa neno lako ambalo umetupatia mchana wa leo, kutuonesha vile sisi tu barua mbele yako na kwamba tunasomwa. Tunasomwa, maana wewe waweza kuyasoma yote yaliyo wazi na yaliyo sirini. Lakini hata wanadamu wenzetu wanapotuona, Baba, hebu tusaidie kuweza kukuwakilisha vema wewe uliyetuumba kwa makusudi yako mema. Najua kuna mtu mmoja hapa au huko mbali alitanga mbali na uwepo wako. Kwa jina alibaki kuwa mtu wako, lakini yeye mwenyewe anajua alikuacha mbali. Baba, mtu kama huyo katika muda kama huu anaponyenyekea na kurejea kwako na kuungama dhambi na makosa na kukubali kurejea kwako kwa rehema zako, mbadilishe tangu sasa. Tunaponyanyua mikono yetu, wazee wote wa kanisa walioko hapa kwa ajili ya kubariki kutano hili, Baba, kubali kufanyika baraka kwa watu wako. Usikie kuomba kwetu tukiombea msamaha wa dhambi. Usikie kuomba kwetu tukiombea uponyaji wa magonjwa katikati ya kutano hili. Usikie kuomba kwetu Bwana tukiomba kwa ajili ya baraka za kazi kwa watu wanaotafuta ajira. Usikie kuomba kwetu tunapoombea biashara za watoto wako ambazo wakati mwingine zimekwama na leo ukaingilie kati na kuzikwamua.
Baba, sikia kuomba kwetu tunapoombea vijana wako waliohitimu elimu ya kidato cha sita na sasa wanatafuta vyuo, ukawafanikishe kupata vyuo na kwa kozi wanazozipenda. Wanafunzi walioko mashuleni wabariki. Huenda yuko mmoja hapa amekuwa katika hali ngumu ya kufanya vyema katika mitihani yake, lakini kwa sababu ananyenyekea na kurejea kwako Baba, mtengeneze upya na umwezeshe kufanya vyema katika masomo yake tangu sasa. Changamoto yoyote katikati yetu ambayo Bwana mtoto wako yeyote anayeikabidhi kwako sasa, kwa sababu wewe wajua kusoma mioyo yetu kutoka karibu na kutoka mbali, ingilia kati ukatende, ukatubadilishe na kututendea. Watumishi na waumini wenzetu walioko hapa na walioko mbali, walio wagonjwa na wengine tumeendelea kusoma majina yao kila mara, tunawaombea na kuwakabidhi kwako Mungu unayeweza, ukawape faraja na kuwaponya magonjwa hayo, ukawainue tena kwa ajili ya kazi yako, ukawape mabadiliko kutoka katika mioyo yao, ili watu wengine wanapowaona wasome barua inayokuwakilisha wewe. Asante kwa kuwa umesikia kuomba kwetu. Asante kwa kuwa umebariki kutaniko hili. Asante kwa kuwa utaendelea kutuinua katika maisha haya, tukutukuze wewe, maana tunaamini utatenda. Katika jina lake Yesu Kristo tunaomba tukipokea yote, amen.